Hadubini. Wakati serikali kwa kushirikiana na taasisi zinazotetea haki za watoto nchini zikikemea vikali tabia za unyanyasaji wa watoto zinazogonga vichwa vya habari kila uchwao, hivi karibuni Hadubini imebaini mkasa unaomhusu mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12 aliyetoroshwa kutoka mkoani Arusha hadi jijini Dar es Salaam na kuilazimu familia yake kuweka msiba baada ya kumtafuta kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mafanikio. Mara baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam, mtoto huyo amejikuta katikati ya kundi la watoto wengine zaidi ya 30 ambao inasemekana mwenyeji wao amekuwa na tabia ya kuwakusanya kwa mtindo huo katika nyumba yake na kisha kuwatumikisha kinyume cha sheria, ikiwemo kuwalazimisha kujihusisha na vitendo vinavyokiuka maadili. Kujua undani wa mkasa huu, tuungane na wanahadubini wetu watujuze.
Hili ndilo jiji la Dar es Salaam. Kwa mgeni aingiaye ataambiwa kaa chonjo, na kwa mwenyeji ni sawa na kusema mgeni njoo ujionee mwenyewe, usingoje kusimuliwa. Nyakati fulani simulizi za hapa na pale za maisha yaliyosheheni ndoto kemkem za mafanikio yanayohusishwa na mazingira bora ya jiji hili zikawarubuni baadhi ya watu kiasi cha kufikia hatua ya kuiasi asili yao. Dar es Salaam ndiye mwalimu mkuu wa yote haya. Miongoni mwa waliorubuniwa na ahadi hizo ni pamoja na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 6 aliyotoroshwa mkoani Arusha na kusafirishwa hadi jijini hapa pasipo kujua anakuja kufanya nini. Muda mfupi baada ya kuwasili, mambo yakabadilika. Msichana huyu anajikuta katika mazingira hatarishi. Hadubini ikanong'onezwa kuhusu mkasa huu. Moja kwa moja ikaelekea mpaka mahali alipohifadhiwa mtoto huyo ili kukupa mkasa mzima wa yaliyomsibu. Na hatimaye safari yetu iliyochukua takriban dakika 35 kutoka katikati ya jiji ikahitimishwa katika eneo hili kwa mapokezi ya wenyeji wetu. Muda mfupi baadaye mama mwenye nyumba akamleta mbele yetu mtoto wa miaka 12 anayedaiwa kudhulumiwa haki zake za msingi, ambaye kwa muktadha huu nambatiza jina la Matumaini ili kumsitiri. Kisha nikatoa nafasi kwa mlezi wa mtoto huyu kunipa hadithi ya mkasa mzima.
Yaani sisi tulipotelewa na mtoto ni mtoka mwezi wa 8 mwaka jana, ambaye tulikuwa tumehangaika kutafuta mtoto yani bila mafanikio sehemu zote, kwa ndugu wote tulitoa taarifa lakini hakuwezekana kuonekana. Tukaja tukatoa taarifa kituo cha polisi huko alipopotelea, wakatuambia tuendelee kutafuta mpaka mahospitali. Tukaenda hospitali, tukaenda mochori kuangalia maiti lakini hatukufanikiwa kupata. Then tukaenda kanisani tukamwomba, huko ni huko Mererani alikopotelea, wilaya ya Manyara. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu, tumeshukuru kwanza kanisani tukakaa tu muda mrefu tukasahau kabisa, tukamwachia Mungu kuhusu mtoto alivyopotea. Lakini siku ya siku toka mwaka jana mwezi wa 8 amekuja kupatikana juzi tarehe 11 mwezi wa 4, ambaye ni juzi mwaka huu sasa 2016, ambaye kwamba siku zote tulikuwa tumemtafuta bila mafanikio. Alikuwa ametoka kwenye shughuli zake akamuomba Msamaria mmoja simu, akamwambia naomba simu nimpigie mama yangu nimueleze mahali mimi nipo, kwa sababu mimi nilitoroshwa muda mrefu na simu ya mama yangu ilikuwa haipatikani, kila nikimjaribu ilikuwa haipatikani. Namba ninayokumbuka ni ya mama yangu tu, ya watu wengine sijui. Wakampigia mama yao, mama yake akaipokea ile simu, akamuuliza maeneo ambayo yupo yule mdogo wangu, kwa vile sio mwenyeji wa Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Manyara. Akanipigia mimi, akaniambia ngoja mimi niongee na sister yangu nimuelezee. Yule mdogo wangu akanipigia mimi simu, akaniambia kwamba Dada, mtoto amepiga simu na namba fulani hiyo hapo, chukua hiyo namba, fuatilia ujue yuko wapi. Mimi nikachukua ile namba tukiwa na mume wangu tukafuatilia, tukawa tunamuomba yule Msamaria sasa msaada, anatusaidia yule Msamaria mpaka tukafika Tegeta, sehemu moja panaitwa Bondeni. Tukaenda pale tukashuka, tukachukua mapikipiki tukaingia ndani sehemu moja bondeni sana. Tulipofika pale tukakaa kwenye kiduka fulani tukajibanza, tukawa tunaangalia, then tukamuona mtoto anapita anaenda dukani, lakini siku hiyo sikufanya tukio lolote.
Hadithi haikuishia hapo.
Tukatoka pale mpaka Kawe polisi post na mume wangu usiku, nikiwa na mtoto mchanga. Tukaenda mpaka pale, tulipofika tukaambiwa saizi askari wote wako Lindo, hamna askari ambaye anaweza akawasaidia. Basi ikabidi turudi tena, akatuambia inabidi mje kesho. Ikabidi nitoke pale nimfuate mjumbe wa nani pale wa mtaa. Yule mjumbe tukamuomba pale, tukamkuta mjumbe hayupo, ni mlinzi. Tukamuomba, tukaomba familia yake, mke wake, tukamwambia mama, tusaidie kwa niaba ya mume wako ili tumtoe yule mtoto pale. Kwa hiyo tukaondoka na yule mama mpaka kwenye hiyo nyumba. Tulipofika kwenye hiyo nyumba tukagonga dirishani. Tukamuona huyo mama, akatuambia mna shida gani? Tukamwambia mna shida na nyumbani kwako, tunaomba tuzungumze kidogo. Akawa na wasiwasi, akasema kwani kuna nini? Tukamwambia tunaomba tu tuingie ndani kwako angalau tuongee kidogo na wewe. Akatuambia atatoka nje mwenyewe. Nikamwambia hapana, tuna shida huko ndani, tuingie. Kwani kuna nini? Tukamwambia tumpotelewa na mtoto wetu. Ndio hapo akaanza kusema kwamba mimi sina mtoto wa mtu na watoto wangu tu wote ambao niliwazaa mimi nimewatoa Arusha Mererani. Tukasema sawa, tunaomba tuwaone hata wa kwako, kama si wa kwetu then tutaondoka. Kufika pale tukaingia tukamkuta mtoto ametandikiwa kipande cha mkeka na blanketi, amejifunika kwa kitenge fulani. Nikamwambia mimi, yani katika watoto wako waliolala, mtoto wangu yule kule aliolala ukutani.
Mlezi huyu akaendelea kupaza kilio cha familia kuhusu hatma ya mtoto wao.
Wasamaria wema wanatuambia kwamba huyu mtoto ni anafanyishwa kazi na hatujui alipomtoa ni wapi. Yeye alikuja na wasichana hao wawili kwenye pikipiki akawashusha pale, akawaambia tu watu jamani, hawa ni watoto wangu, lakini hawa watoto akawa kwanza mtoto asikia mara kwanza alipewa biashara kuuza genge genge pale la nyanya huyu. Sasa yule mwenzake akawa ameshatafutiwa sehemu ya baa anafanya kazi kwa sababu ni kakubwa kubwa kale kingine. Huyu hapa sasa akawa kila mahali akienda sasa wakitaka sijui kufanya wanaambia mbona mtoto ni mdogo sana. Azeni yule mama akaja akafungua jiko, Wasamaria wanasema amefungua jiko kule Tegeta, ambaye kwamba hiyo jiko ni anapika anauzia wateja wa pale kwenye baa wanapokuja kula. Ndio alipochukua mtoto sasa kwenda kumtumikisha na kuanza kumfanyisha mambo mengine. Ninachoomba mwanangu toka alivyofanyikishwa kazi hajapewa chochote, naomba haki yake aipate. Kitu cha tatu, naiomba achekiwe afya yake kama yuko mzima au then ameshaambukizwa maambukizi aina yoyote, magonjwa aina yoyote.
Baadaye nikamgeukia mlengwa mwenyewe Binti Matumaini na kutega sikio langu kwa makini ili hadithi hii isinipite hata chembe.
Nilikuwa nimetumwa dukani na mama. Nilipotumwa dukani nikakutana na yeye. Akaniambia hivi, uje nyumbani kwetu muda saa 2. Kaambia haya, nikampelekea vitu mama aliniagiza dukani. Nikakaa nyumbani mpaka saa 2 ilipofika nikaenda. Nilivyoenda tumekaa pale kwa tumepiga stori, tumeangalia TV, akapika chakula nikala. Nilipokula ikafika, yaani nimekaa muda mrefu, ikafika saa 6 nikamwambia sindikizeni basi nyumbani. Kaniambia hivi, mamako tumeshamwambia kwamba wakuja kulala huko kutusindikiza Moshi. Kaambia hamna shida kama ndio hivyo, kwa umeshamwambia. Nikamwambia kuhusu shule. Kaambia mamako kakuombea ruhusa kwa hiyo usijali. Kaambia hamna shida, maana Moshi nishaambiwaga ni karibu kwenda kurudi naenda. Kaambia sawa. Tukaamka asubuhi tukapanda gari. Tulipopanda gari tukanani mama sipajui Moshi. Kakubali. Tulipokubali tukapanda gari tukashuka. Tumeshuka tukapanda gari imeandikwa Kilimanjaro. Tulipopanda sasa nao tunatembea kwa muda mrefu, nikasema Moshi gani muda mrefu hivi? Jioni linaingia saa 10. Nikasema usijali. Kaambia mnishusheni hapa hapa, mimi sitaki kuendelea kwenda huku mnaponipeleka. Kaambia kianza kupiga kelele usilete usumbufu hapa. Hao unaoona wote hao wamekaa na mabastola wanakuua. Kwa hiyo sijui ukatuchezea chezea. Na mimi nikawa naogopa, maana ilinitishia maisha, nikawa naogopa. Nikaleta hivyo leta, nikawa nakaa hapo nje ya panda Mbezi. Nimekaa siku moja tulivyoshuka kwenye gari, tulivyotoka huko tukakutana na mweusi na babu mweusi. Tulivyokutana naye akanipandisha kwenye gari, nipandisha kwenye gari ndio tukaleta huku Mbezi sasa kwenye chumba cha Mage. Nikakaa, akaanza kuniuzisha mayai, nimeuza mayai, tukaanza kukaanga miogo, nimeuza miogo.
Nikauza mitumba Mbezi huko, nazungusha huku mtaani. Haya, nilipofanya hizo shughuli zote, akaniambia hivi, naona kazi kutoshi, tuletee mtaji mkubwa. Kaja tena ile ile na nyeusi nanichukua na yule babu akanipandisha kwenye hiyo nao usiku, nikaondoka. Nikaenda huko bondeni huko, nikaenda kukaa.
Kama ilivyo jina lake, akiwa na matumaini kemkem kuhusu mama huyu aliyejificha katika kivuli cha msamaria mwema, mambo yakaanza kwenda mrama.
Nikaenda huko bondeni huko, nikaenda kukaa. Nilivyoenda kukaa, nikauza genge. Akasema mtaji kidogo tu bado uongezeki. Akaniambia ngoja nitafute kazi. Mtoto wake akaanza kuulizia makazi huko. Alivyoulizia kazi akapata sehemu kuna baa hapo, kuna jiko, akasema hiyo ndo kazi nzuri. Nikaenda kukaa msaidia hapo kuhudumia wateja, kuwahudumia, nawapa chakula, kuwanosha mikono, nikawa naosha vyombo. Nimekaa karibia hata wiki moja. Akaniambia ndo vizuri sana, umeshaanza kuzoea.
Haikuishia hapo, manyanyaso yakaendelea kumwandama kila uchao.
Sasa wewe giza likiingia, sio kuna walevi wengi. Anapewa hela na sasa hivi yaweka vizuri, ndo akamalizana naye na shida. Namuuliza napelekwa wapi, ananiambia usijali, mama yako kasema nikakununulie nguo. Kaambia muda kama hii saa 5 hii nguo gani? Kaambia twende. Kapelekwa kwenye gesti, kapelekwa kwenye hiyo gesti, anauliza mtoto wa shule haruhusiwi kuingia gesti. Sasa hivi huyu ni mwanangu, kwa hiyo msijali. Mimi naambia niachie. Yule mama sasa hivi mbona analia huyo mtoto, kwani vipi? Anambia hivi, usijali, naambia twende huku, asilale nyumbani asikii, kuna matatizo nyumbani. Nikaenda, nilivyoenda akaniingiza ndani, alivyoniingiza akafunga mlango kwa nje. Alipofunga mlango akasema ngoja nikamletea chakula, akaja na chakula. Wewe chakula akafanya mambo yake akamaliza, akasema twende. Kaambia mbona kaka mnaondoka saa hizi, kuna shida gani? Afu mtoto watu bado analia. Usijali, huyu ni mwanangu, kwa hiyo ndio shaka tunarudi sasa hivi. Alivyomfanya mambo yake akamaliza, akaisha kwenye gari, akanirudisha kwa yule mama. Yule mama akasema hiyo ndo kazi sasa ya pesa, sio kwa unauza uza magenge, mayai nini, haisaidii chochote.
Ni simulizi inayogusa hisia na kuibua maswali lukuki kwa yoyote atakayesikia, nami nikaendelea kudadisi zaidi.
Kwa hiyo ile kitendo cha kuniuza kwa watu yaani ilikuwa ni watu wanne, nilifanya tu mara nne hivyo vitendo, maana nilikuwa nakataa. Siku moja nikaondoka pale kazini mimi mwenyewe muda wa saa 10. Nilipoondoka nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikamkuta huyo mama namjua mimi hapo jirani yetu. Nikamwomba simu, nikamwambia naomba simu yako. Akaniambia nini? Nikamwambia naomba. Akaniambia haya. Akanipa simu, nikaandika namba ya mamangu, nikampigia. Nilipompigia akasema mimi jua mwanangu tumeshakufaji kwenye maombi, tumeshaenda yaani hata yani tumeshamshukurugu Mungu. Kwa hiyo sisi yani siamini kama ni wewe. Kaambia ndo mimi. Kaniambia una maana hujui kwamba mkubwa wako yuko huko aje kukusaidia na mimi niko mbali? Kaambia sijui. Akasema ngojea kwanza. Akakata simu, sijui ndo akaongea na mama mkubwa kwanza. Ameongea naye akapiga tena. Kaongea naye, kaongea hadi na baba. Nilipoongea naye akasema usijali mwanangu. Kaniambia hivi, kwa hiyo huko unafanya kazi gani? Nikamwambia tu mama ananitumikisha huko ananifanyia vitendo vya ajabu ajabu.
Wiki ijayo katika Hadubini.
Huyu mtoto namfahamu, nimemsaidia. Ni kwamba nimemsaidia. Mimi yani namfahamu, ametokea Mirerani.
Je, nini hatima yanayedaiwa kufadhili vitendo hivi?
Ni maamuzi wa kuchukua hatua kali na sheria iwe kali kuwabana watu kama hawa.
Usikose.